Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hapa Goodluck Gozbert yupo ana share love pamoja na Frida Amani. Mko vizuri?
Tunashare real love.
Real love. Mimi nataka mniambie kwanza kuhusiana na uswaiba wenu, ni kwamba kwa sababu mmekutana hapa tu.
Hapa anapita waziri, mtapigwa.
Pazito hapo.
Eh.
Hapo pazito hapo.
Ah, kwenye real love. Ah, huyu ni sister yangu na mnamjua miaka mingi, so don't make it big, msikuze.
Kabisa.
Msikuze.
Mimi nataka mniambie uswaiba wenu kwa sababu tunajua nyie ni friends. Lakini uswaiba wenu yani ulipoanzia kule wapi huko?
Ah, zamani sana.
Huyo hawezi, mwache. Hata usiseme tumeanza zamani, ni hivyo. Unataka nini tena? Tumeanza zamani.
Huu mziki wa gospel sasa hivi unalipa sana na ndio maana tunaona paka watu wanakuamini wanakupa magari.
Sasa unalipa au unaaminika?
Kwa kweli na mimi napenda kuwa karibu na watu wanaopewa magari kwa kweli.
Ah, nini tunaongelea ni mziki unalipa au tunaongelea watu wanakuamini? Yani point
Tuanzie hapo.
mziki unakubalika.
Tuanzie hapo.
Kukubalika ni point sahihi
Tuanzie hapo. Kwa hiyo unakubalika zaidi.
ya mziki na sio tu kukubalika, ni miaka yote. Kitu hawa wanashindwa kufanya ni kuruhusu tupewe platform sawa. Yaani tutenge kwenye sinia moja, alafu tuambieni kila mtu apiganie kile anachoweza kupigania, alafu aone shughuli. Mtaani watu wanasikiza gospel sana. Nikupe tu mfano, leo tulikuwa hapa kwenye meeting Ameimba Barnaba one of the songs ya gospel.
Yeah.
Ukumbi mzima watu wanaimba. So unaweza kuona impact ya gospel ni kubwa sana.
Naimba na.
Ni vile tu hatupewi platform sawa na watu wengine. Sisi tunapigwa mara moja kwa wiki, let's say Jumapili peke yake. Tupe kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi na Jumapili tena, alafu uone hiyo shughuli.
Tukae hapo kwenye mziki kukubalika hapo. Si ndio? Hongera sana kwanza kwa ile ndinga bwana. Hongera.
Asante. Na ulinipongeza.
Chuma kaka, ongea.
Mimi nataka tukae kwako kidogo. Inakuwaje hii hao wanapata afu nyie Bongo Flava mpo vile vile?
Yaani tupo vile vile wapi?
Kwamba na nyie mbona tuoni mtu akiwadhamini ile bwana chukua hii Frida.
Sasa ile si mapenzi ya mtu kwamba unajua tuna vitu vingapi sisi. Acheni kukariri bana.
Nimesema acheni kukariri. Kariri.
Kwa hiyo watu waache kukariri kwamba gari sio kitu kizito sana.
Of course kwa anayepewa ni kitu kizito, lakini sio kwa mtu mwingine, sio kizito.
Yes.
So sitaki kufanya eti ni kama ni kitu kwa wengine, hamna.
Yaani kuna no, I'm not saying sio kitu, ni kitu kizuri, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kutolewa.
Yeah.
Na mimi naamini zawadi kubwa zaidi kwa msanii yoyote ni watu ambao wanakuwa wanashabikia muziki wake.
Asante, asante.
Sasa na sisi kila siku tunao.
Of which kwa anachokisema Frida, huyo mtu ambaye pia ni zawadi, ambaye anashabikia muziki wako, huyo ndo anaweza kukupa zawadi pia, lakini yeye ndo anaanza kuwa zawadi.
Exactly.
Alafu itakuwa ndugu yangu una maono kwa sababu una video yako moja hivi ulijiaktia mule ndani unapewa ndinga ujue wimbo gani ule?
Ya, ile huwezi kushindana.
Yeah.
Of course sisi ni watu tunatembea kimungu, kuna hiyo neema ya Mungu inatembea, unatabiri na vinakuwa.
Kwa ile tunasema kama Bwana Mungu amekutendea ndoto yako.
Sio ile tu, hata nilijitabiria na matatizo na yakatokea.
Yapi hayo?
Ya kusemwa, ukusikia huwezi kushindana.
Kweli.
Hawezi kushindana na watu wenye kinywa. Nimeimba huu wimbo kama leo, miaka miwili baadaye ndo naongoza kwa kusemwa. So unaona ni kama ningetoa kipindi hicho wangesema nimetoa kuwajibu, lakini unaona, sijui kama unaelewa connection. So ni hivyo, unatabiri mazuri kwa mabaya na yanatokea.
Mimi nataka kujua mtumishi, unapokuwa na stress ama jambo ambalo linaenda kukuvuruga akili, kitu gani ambacho waga unakifanya?
Kwa nini niwe na stress?
Mfano mdogo, juzi kati ama miezi kadhaa nyuma, kulikuwaga na mdada mmoja aliyesafiri kabisa kutoka mkoa hadi mkoa.
Haikuwa stress ile, yule alikuwa na upendo na mapenzi ya dhati. Sasa ilikuwa ni stress gani?
Ulienda vipi mzee?
Unaenda ile sio stress. Like unaweza kuniuliza anaenda vipi stress? Ile sio stress, yule ni mtu amekuja ana mapenzi, anakupenda. Kwa hiyo kama inawezekana inawezekana, haiwezekani haiwezekani, hiyo ni stress.
Watu, lakini kuna watu walimlia pesa yule
Yeah, of course hiyo iliniumiza, lakini haikuni stress kwa sababu wako wengine wengi pia wanaendelea kutapeliwa, na mimi sio mtu wa kwanza watu wanatumia jina langu kutapeli wengine.
kupitia jina lako pia.
Mpaka serikali inatapeliwa kaka.
Ndugu yangu,
Serikali na ndio wana TCRA.
Wallahi.
wanadaiwa.
Mamlaka husika inatapeliwa.
We nani?
Mimi nani? So
Mimi nataka kujua kwa sababu tumeona kwenye video yako ulikuwa umejiigizia kwamba utapata gari na kweli ukapata, na leo hapa umekiri ya kuwa una maono kwa namna moja hivi. Tutegemee ipo siku unaweza kuacha kuimba ukawa mchungaji kabisa.
Sijawahi kuigiza uchungaji lakini. Sijawahi kuigiza uchungaji.
Lakini hapa hatuigizi.
Kwa kuhusu hilo sijui. Umesema vizuri kwamba niliigiza napewa gari nikapewa gari.
So swali lako la uchungaji definitely lilitakiwa kuangukia kwenye point ya yes, ya igiza.
Tutoke kwenye kuigiza. Tutoke kwenye kuigiza. Vipi?
Sifikiri kuwa mchungaji.
Kwa nini?
Sifikiri, sio swala ninalolitoa mimi, ni Mungu. Mungu ndio anaachilia hicho kipawa cha uchungaji ndani ya mtu. Kwa hiyo kwa sababu ni hivyo, ni kama wewe unafikiria kuwa tajiri, yes, unaweza kuwa unafikiria. Kwa nini? Kwa sababu liko ndani ya uwezo wako. Unatafuta pesa unapata. Uchungaji aliko ndani ya uwezo wangu. Siwezi kuanza kuendesha idadi ya watu ambao siwawezi kwa manage. Hiyo ni swala la Mungu, akinipa ataniwezesha kwa nani? Kuwahudumia. So mimi sifikiri kuwa mchungaji.
Na sasa hivi tunaona kuna baadhi ya watu wengi sana, wengine ni maarufu, wengine si maarufu. Wamejitahidi, wamevuka stage tunasema, wamekuwa wachungaji na wana makanisa kabisa sasa hivi. Hiyo vipi unaizungumziaje ukiwa kama mmoja wa watumishi?
Safi. Nzuri, nzuri, nzuri.
Inaongeza changamoto kwenye mziki wenu.
Changamoto ipi? Hapana, itupi changamoto.
Inafanya nini? Inakuwa na mchango gani?
Mchango upi sasa? Si mtu aliimba amekuwa mchungaji, maisha yanaendelea.
Jamani.
Ni sawa.
Leo.
Anaogopa Goodluck kujibu vitu.
Siogopi, siogopi. Like swali umeliweka vizuri na nimelijibu exactly kama ulivyotaka. Alikuwa ni mwimbaji, amekuwa mchungaji, it's okay. Kuna shida gani?
Frida tumweke wapi? Abaki kwenye mziki, abaki kwenye kutangaza au afanye vyote lakini sehemu moja aongeze nguvu?
Frida ni multi-talented person ambaye nimewahi kumfahamu na uwezo wake mnaujua. So acha achanue mbawa kwa kadiri ya vile Mungu atamwezesha kufanya. She's blessed na mnatakiwa ku experience ile blessing ambayo Mungu amempa. So whatever, chochote kile. Huwezi kujua maisha yake ya kiroho kwa sababu nafikiri wengi tunaonana sana kwenye ma TV na kwenye nini. So our spiritual life hamwezi kujua. Hayo mahusiano ya yeye na Mungu anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu Frida, nitakwambia tu ni mtu ambaye nampenda kwa maana ya kwamba ni moja kati ya watu nimewahi kupata kuwafahamu ambao wanajituma. Huyu ni hustler. Mwangalie hapa amevaa hivi kofia na anapendeza like she's a girl, anapambana huyu. Kama tungetakiwa kugombania daladala Makumbusho, huyu anapita dirisha la nyuma anaingia.
Afu unabaki.
Mimi siwezi kubaki, ananijua pia ni. Siwezi kubaki. Wakati amepitia dirisha la nyuma mimi nitakuwa nimeingia na konda. Yote.
Hello.
Frida, watu wanavyokuwa wanakuongelea maneno mazuri kama hivi, hii inakuwa ina maana gani kwenye career zako zote mbili?
Ni blessing na mi nafanya kile kitu ambacho Mungu ameniwekea afu nakipenda. Kwa hiyo nikiona pia watu wana support na kukubali, it's a big deal. Goodluck ananijua muda mrefu sana, so akisema napambana ameniona nikiwa napambana. So yeah.
Madam President, ile ngoma ilikupeleka Ikulu ile, mimi nataka unipe experience. Mama Samia anasema kabisa, Frida mwanangu simama hapo hivi na hivi, yani ile recognition inafanyika pale.
Ukimfuatilia vizuri mama utajua mama anapenda kurecognize vitu vizuri na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi. So ile kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu mama amekuwa akifanya na Mungu aendelee kumtunza. Jana ilikuwa ni birthday yake. So that's how it is. Yeah.
Na tunazidi kudondosha nondo.
Kabisa.
Tunataka tuone kazi mpya Madam President, ile tayari inazidi kusukuma, lakini si unajua tushazoea nondo tunondo.
Iko imo.
Hatari tu. Bwana, shukrani sana bwana.
Asante, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Na wimbo mpya unaitwa Mapembe, ingia YouTube, check it.
Mtunze.
Mkemia TV.